Nao viongozi wa kaunti ya Nakuru sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu mauaji ya mwanaharakati wa Molo Richard Otieno wakati wa ibada ya wafu iliyosheheni hisia tele. Viongozi hao walidai kuwa waliokamatwa kufikia sasa sio wahusika wakuu, wakidai wahusika halisi wa mauaji ya Otieno bado wako huru. Ben Kirui na taarifa zaidi.
Ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la St. Peters eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru. Marafiki na wakazi wa eneo hilo wakijiunga na familia ya Richard Otieno kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo wa vijana aliyeuawa kikatili. Viongozi waliohudhuria ibada hiyo wakidai kufanywa kwa uchunguzi huru, wakidai kuwa waliokamatwa ni vibaraka tu waliotumiwa na watu wenye ushawishi waliolenga kumwangamiza Otieno.
We are asking the government to start a probe. Tujue hawa watu ni akina nani, na wacha kukamata mbwa. Kamata mwenye mbwa. Kwa nini unakamata mbwa? Si ukamate mnini? Mwenye mbwa.
Otieno aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali aliuawa Januari tarehe 18 mita chache tu kutoka kituo cha polisi cha Elburgon.
Kuna wale ambao waliweza kufadhili hicho kitendo, na hao ndio tunataka kama watu ya Molo, kama watu Elburgon waweze kushikwa.
Kama ingekuwa mtoto wa mtu mkubwa, hapo mngeshikwa nyinyi nyote, mkiwekwa ndani, mkiangaliwa. Lakini kwa sababu ni mtoto wa maskini, inafanyika namna gani?
Mwenda zake alijua ni nani atamuua. Aliweza kuandika vizuri kwa mitandao, na kwa sababu alienda, wale ambao aliandika ati watakuwa wa kumfanyia hicho kitendo, hao ndio tunaomba serikali iweze kuwashika, iweze kuweka ndani, kwa sababu hao ndio waliweza kummaliza rafiki yetu.
Wakati mwingi watu huwa wanashikwa, lakini wale wameshikwa sio hao. Wanapiga raundi kotini, wakati ikifika miezi kadhaa inasemekana hata wale walishikwa si hawa, ama ushahidi inakuwa haijakuwa tight. We hope wale watu wameshikwa ndio hao, na tuna hope ya kwamba kuna ushahidi wa kutosha tumalize hiyo kazi mara moja.
Kufikia sasa, washukiwa watano wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji hayo. Otieno atazikwa Ijumaa hii katika kaunti ya Siaya. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.